Bwana, katika vitu ambavyo vina trend sana hivi sasa ni hili swala la dogo Founder TZ, ambapo dogo huyu tunafahamu kwamba ni anatokea pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambapo Founder TZ ameweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale baada ya kumwahidi kuwa atampatia audio moja na video moja, na hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuimba, kuandika na kuweza kutunga mashairi ambayo yana mvuto sana kwa upande wa tasnia ya muziki. Lakini sasa Founder TZ yeye mwenyewe baada ya kuweza kuachia ngoma yake ya Nitatokaje, na ngoma ambayo imempa mileage kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufahamika sehemu zote ndani na nje ya Tanzania. Ngoma hii toka iachiwe imetimiza siku 7 toka kuachiwa kwake, ikiwa ni takriban wiki moja, na ngoma hii iliweza kuachiwa audio kwanza, kisha baadaye ikafuata video. Sasa video ya wimbo huu wa Nitatokaje imeweza kufikisha zaidi ya watazamaji 700,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa ni siku 7 tu toka kuachiwa kwa video hii, na hii inatokana na mapokeo makubwa zaidi ya mashabiki wa muziki hapa Tanzania, na kutokana na kile ambacho amekiimba basi kimevutia sana watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia dogo huyu. Lakini kwenye ngoma hiyo amezungumzia vitu mbalimbali, yani story yake imekaa kwamba dogo huyu anawaza atatoka vipi kimziki na atatoka lini, na hii ni kutokana na uwezo wake wa kuimba, yaani ameimba sana muda mrefu, amehaso sana, lakini anajiuliza afanye nini ili aweze kutoboa, au afanye kiki au aweze kumtukana mtu na ndo aweze kutoboa. Lakini stori yake imekuwa na mvuto kwelikweli na kuhusisha maisha yake ambayo amekuwa akiishi yeye pamoja na familia yake pale Nyarugusu mkoani Kigoma. Sasa baada ya kufanya interview Wasafi Media, yeye mwenyewe aliweza kuwaomba watu waweze kumsaidia na kumsapoti ili aweze kusogea kimziki, lakini vile vile Wasafi walimhakikishia kwamba kabla ya Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9 ngoma hii itakuwa imeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1. Na ikumbuke kuwa Babu Tale aliweza kumwahidi pia atakuwepo ni miongoni mwa wasanii ambao watakao perform katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023, ikiwa linaanza pale mkoani Mtwara tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Sasa bado Founder TZ hakuna taarifa iliyotoka kwamba tayari ameshakutana na Babu Tale. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri tuone ni kwa namna gani Babu Tale atakutana na dogo huyu na kuweza kufanya yote yale ambayo amemwahidi kama ilivyokuwa hapo awali. Sisi kama ZTV kwa ukaribu zaidi tutaendelea kukupa kile ambacho wewe mtazamaji unatakiwa kupata. Lakini vile vile licha ya kupata yote hayo, basi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe hapo chini, kulike video zetu, kucomment, vile vile basi hata usisite kushare kwenye sehemu mbalimbali ili uweze kusambaza taarifa zetu kwa kina zaidi, zimfikie kila mtu ambaye anapenda kutufuatilia.